Zangu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya mashemasi. Tuwapongeze mashemasi wetu. Naomba nimshukuru yule aliwaongoza kwenye mafungo na maandalizi kwa tukio la leo. Kabla ya kuwakabidhi hati zinazowatambua kwamba wamepewa ushemasi halali ndani ya Kanisa Katoliki, naomba nitangaze watakakoenda kufanya kazi. Shemasi Venance Shiganga atakwenda Kijichi. Shemasi Cosmas Kangwele atakwenda St. Joseph. Shemasi Paulinus Macha atakwenda Kongowe. Shemasi Moses Oyo Omondi atakwenda Mbagala Zakhem. Shemasi George Michael Wimbia atakwenda Stakishari. Shemasi Moses Mbilinyi atakwenda Matosa. Shemasi Gabriel Brubero atakwenda Kibaha. Shemasi Dennis Christopher Mwenda atakwenda Kilongawima. Na pamoja nao pia atakuja kupokea barua ya kutumwa Shemasi Thomas Athian Daniel ambaye atakwenda Chang'ombe. Nawaalika sasa waanze kuja. Shemasi Dennis Christopher Mwenda. Kila la heri. Asante. Shemasi Venance Shiganga. Kila la heri. Shemasi Gabriel Brubero. Kila la heri. Shemasi Moses Mbilinyi. Kila la heri. Shemasi Oyo Omondi. Kila la heri. Shemasi George Michael Wimbia. Kila la heri. Shemasi Moses, no, Cosmas Kangwele. Kila la heri. Shemasi Paulinus Macha. Kila la heri. Na hii tena. Paulinus. Ayumpe Cosmas. Shemasi Thomas Athian Aganyi. Asante. Asante. Naombea na kuwatakia utume mwema.
Namkaribisha katibu wa jimbo, naye ana machache kusema.
Taifa la Mungu, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Nina matangazo matatu. La kwanza, Baba Askofu Mkuu ameandaa semina ambapo anawataka wakuu wa taasisi zote za kanisa pamoja na wahasibu kuja hapa Msimbazi Center tarehe ya 20 mwezi Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kila mkuu wa taasisi ya kanisa Katoliki pamoja na muhasibu waje siku hiyo hapa Msimbazi Center kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kutakuwa kuna masuala mengi ambayo Baba Askofu Mkuu atayaongelea. Sambamba na hayo, kutakuwa kuna masuala ya kujifunza na kuelekezana na kuelimishana juu ya masuala ya kodi pamoja na sheria na taratibu za uhamiaji. Anaomba sana mkuu wa taasisi yoyote ya kanisa pamoja na mhasibu asikose bila kufika. Ili kufanikisha shughuli hiyo, unaombwa kila mshiriki aje na shilingi 6,000. Maanake kama taasisi imeleta watu wawili, mkuu wa taasisi na mhasibu, maanake shilingi 12,000. Ikiwa mmependa idara yenu ya uhasibu labda ina wahasibu wengi, mngependa wote wapate mambo yao vizuri, ama mtu mwingine ambaye mmemwandaa katika taasisi yenu kwa ajili ya masuala ya uhamiaji, na hivi hata kama kwenye taasisi moja mkaandaa watu wanne watano, sawa, waje kila mmoja na shilingi 6,000. Tarehe 20 Januari mwaka huu saa 2 kamili asubuhi hapa Msimbazi Center. Amehimiza sana asikose mtu, maana iwe ni hospitali, si zahanati, shule, vituo vya kijamii zote, chonde chonde, anaomba siku hiyo tufike bila kukosa hapa hapa tarehe 20 Januari. Tangazo la pili, kila mwaka huwa zinaandaliwa takwimu za kanisa. Maparoko na wenye viti wa halmashauri wanazifahamu vizuri na fomu walikwisha chukua. Muda wa kurudisha umefika, huwa tunarudisha Januari na mwisho ni Januari 30. Baba Askofu Mkuu anaomba takwimu zisifanywe kwa kubuniwa, kwamba mwaka jana tuliandika tunao waliobatizwa 20, mwaka huu kama waliongezeka tufanye 25. Hapana. Kwa kuwa kila kanisa, kila parokia inatunza kumbukumbu, basi ufanyike uhakiki mzuri. Anataka zije takwimu sahihi kadiri fomu zinavyoelekeza. Kumbe takwimu zote zianze kurudishwa. Kwa wachache, kama ilitokea bahati mbaya ukuzipata, chonde chonde, naomba uwasiliane na afisa uhusiano jimbo Mr. Majani upate fomu hiyo, ufanye takwimu vizuri kwa uhakika na uwasilishe ofisini kwangu mapema iwezekanavyo. Tangazo la tatu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaandaa directory, kitabu cha anwani ambapo kutakuwa kuna namba za simu za maparokia pamoja na taasisi ambazo zitaitwa tarehe 20 Januari. Kumbe mnaombwa, kwa kuwa zimekwisha andaliwa, maanake imeandaliwa taasisi, mawasiliano yake, mnaombwa wakuu wa taasisi ama wawakilishi wenu hiyo tarehe 20 Januari au hata mapema kabla, kuanzia Jumatatu ya tarehe 11 mpite pale jimboni kwa ajili ya kuhakiki kwamba taasisi yetu imeandikwa vizuri, contact zake pamoja na taarifa zingine ambazo zipo. Vivyo hivyo mashirika mbalimbali Ya kitawa yote ya kanisa yafanye zoezi hilo kuanzia tarehe 11 Januari, na uhakiki huo tutaufanya kwenye ofisi ya wasaidizi wa askofu mkuu pale ambapo tunafanya appointments, pamoja na kwenye ofisi ya katibu jimbo kuanzia tarehe 11 Januari na wengine tarehe 20 mtakapokuja kwenye semina. Tumsifu Yesu Kristo.